Naitwa Juliana, natokea Madale, Dar es Salaam. Hii ni mara yangu ya pili kuja katika hili kanisa.
Ndio.
Napenda kumshukuru Mungu kupitia mtumishi wake nabii, kwa kupitia kanisa hili nimeweza kupata uponyaji. Nilikuja hapa siwezi hata kuingia kanisani, nilikuwa na hali fulani nikiingia kanisani nasikia kuna kama kuna kitu kinanikaba. Lakini nakabwa afu machozi yanatoka, lakini pia napumua ni haraka haraka, lakini hali sijaisikia tena.
Ukiingia kanisani unasikia kukabwa. Unakaa Madale.
Ndio.
Hii mara ya pili umekuja. Ndio.
Alafu cha pili, tumbo. Nilikuwa nikiingia katika siku zangu tumbo linaniuma, sifanyi chochote, yani labda nilale. Lakini nilipoingia mwezi uliopita nilikuwa siumi chochote.
Maana Yesu amekukomboa.
Amen.
Kwa hiyo uko salama sasa.
Niko salama.
Ndio.
Cha tatu ni kuhusiana na biashara yangu. Nilifungua biashara mwezi uliopita. Kwa kweli mwanzoni watu walikuwa wanakuja. Baada ya muda nikawa naona watu wakifika kwenye duka langu wanageuza shingo kulia au hawaulizi kabisa, au unakuta siku nzima hamna mtu aliyekuja. Ni tofauti na nilivyofungua na ni biashara awali. Nilipokuja hapa siku hiyo nikakwambia kwamba nimefungua duka, wakaniambia nichukue chumvi na maji nikazitumia, lakini endelee na kusali. Lakini nilivyoenda kutumia vile vitu vya kiroho,
Vifaa vya kiroho.
kwa kweli hali imekuwa tofauti. Sasa hivi watu wanakuja wanauliza, wananunua pia. Namshukuru Mungu.
Sifa na utukufu apewe nani? Makofi kwa Yesu tena, makofi kwa Yesu.
Kingine, babangu alikuwa anaumwa sana, amelala. Nilimwambia babangu anaumwa, akaniambia hivi nakuombea wewe, lakini kule ataendelea vizuri, utapata tu taarifa.
Baba yako yuko wapi?
Babangu yupo Iringa.
Hebu just imagine Iringa, Kongowe, mtoto anaombea. Endelea.
Lakini babangu sasa hivi ameamka, anaendelea na shughuli zake, yani ndo zimeanza upya tena kwa kasi. Namshukuru Mungu, namshukuru Mungu kupitia madhabahu hii nimepata uponyaji na namshukuru Mungu kwa kweli.
Makofi kwa Yesu. Sasa unawashauri nini watu ambao sasa wanakusikiliza, ambao wana matatizo similar na ya kwako?
Kwa kweli madhabahu hii ina nguvu sana. Waje na wenyewe waone.
Kwa umetokea
Madale, Dar es Salaam.
ukaja Kongowe Kibaha kwa sababu ya hiyo. Nani alikualika? Nani? Huyo kijana hapo. Umefanya kazi nzuri sana. Unaona sasa kwako kwenye benki yako ya mbinguni kumeongezeka kitu. Isingekupitia wewe huyu asingekuja. Na wengine ndio hivyo. Kuna mtu ambaye yupo anataka kusikia sauti yako kupitia wewe, yeye afanye daraja la kuvuka. Mungu akubariki sana mwanangu.
Lakini pia na mandoto ndoto yote yale nilikuwa nikiota manyoka, nafanya mapenzi usiku, sasa hivi sijaona tena.
Mungu akubariki sana.
Namshukuru Mungu.
Endelea kumwabudu Mungu, usimwache Yesu, atazidi kufanya mama kubwa kwako.
Amen. Amen.
Makofi kwa Yesu.